نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوة مجابة. نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa wa salatuhu wa salamuhu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi ulwafa, amma ba'd. Fayaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ndugu mtazamaji, tukiendelea katika silsila ya kuzungumza maisha ya mama yetu Sayyida Khadija radhiyallahu ta'ala anha, leo tumefika katika halaka ya 23 ambayo kwamba kichwa chake ni jukumu alocheza Sayyida Khadija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kukaa faragha katika pango. Maanake kuna wakati katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alijitenga na watu, akawa hataki kukaa na watu, hataki kukaa nyumbani wala hataki kukaa msikitini. Ikawa sehemu ambayo kwamba amechagua ni katika mlima unaojulikana kama Jabal Nur, ambayo kwamba juu kabisa takriban mita 630 na kuna pango ambayo kwamba iko kule juu ambayo kwamba inajulikana kama Gharu Hira, pango la Hira. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochukua jukumu, alipoanza maisha hayo ya kwenda kukaa kule, Sayyida Khadija alichukua jukumu gani? Miezi 6 kabla ya wahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kupata ndoto za kweli na pia kumuona Sayyidina Jibril alayhi wa ala nabiyina salam usingizini. Yani miezi 6 kabla ya Mtume kufika miaka 40 alianza kupata ndoto ambazo kwamba ni za ukweli. Yani akilala Mtume sallallahu alaihi wasallam akiota mtu amekufa, basi asubuhi huyo habari itatokea kwamba amefariki. Akilala Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna mtu ameoa, basi asubuhi akiinuka habari ni kwamba yule mtu ameoa. Na pia akawa anamuona mtu ambaye kwamba yuamjia usingizini, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotokewa na Sayyidina Jibril, alipoenda kwa Sayyida Khadija akamwambia, yule alokuwa akinijilia usingizini sasa amekuja live kabisa mbele yangu. Na ndoto za ukweli ni katika sampuli ya wahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kukupa wahi, hata sisi binadamu wa kawaida, saa zingine Mwenyezi Mungu ataka kucommunicate na wewe na hawezi kukuletea Saidina Jibril, hawezi kukuletea wahi kwa sababu wewe si mtume. Mwenyezi Mungu kujalia saa zingine ukaona ndoto ama ukapata ndoto ambayo kwamba ima ya kusogeza katika kufanya jambo fulani ama ya kutahadharisha na kufanya jambo fulani. Sasa ni wewe utatumia mbinu gani kutafsiri ile ndoto? Kuna wale wenye kuchukulia ni upuzi, kisha yakampata ya kumpata kule mbeleni, na kuna wale wenye kuchukulia ndoto ni jambo kubwa, akaenda kutaka tafsiri kwa watu wa ndoto. Lakini siku zote ukienda kutaka tafsiri, enda kwa mtu ambaye kwamba ni mjuzi, kwa sababu baadhi ya wajuzi wanakwambia unapopata ndoto ukaenda kwa mtu akutafsirie, akikutafsiria ile ndoto mara nyingi itakuwa ni alivyotafsiria yeye. Kwa hivyo kama alikutafsiria vibaya itakuwa ni mbaya, akikutafsiria vizuri ni nzuri. Ndio ndoto ikawa ina watu wake, na kuna wanazuoni ambaye kwamba wametunga vitabu haswa ambao kwamba ukivisoma utakuwa ni hodari katika kutafsiri ndoto, kama kina Muhammad bin Sirin. Huyu ni mtu ana kitabu kikubwa kabisa kama Sahih al-Bukhari ama Sahih Muslim, ameweka kila aina ya ndoto. Ukiona mtu mahali fulani, ukimwona mtu juu, ukimwona mtu chini, ukimwona mtu amevaa labda nguo nyeupe, ama umuone mtu ambaye kama alifariki amekutokea, ama uone hivi ama uone hivi, tafsiri yake ni kadhaa, tafsiri yake ni kadhaa. Na walikuwa ni mahodari sana katika mambo kama haya. Kwa hivyo na mitume alayhi salatu wasalam, lakini tofauti yetu sisi binadamu wa kawaida na mitume alayhi salatu wasalam ni katika ndoto. Ndoto zetu sisi yaweza ikawa ni kweli na yaweza ikawa ni uongo, lakini ndoto ya mitume ni wahi. Hakuna ndoto ya mtume ni uongo. Na ndio utaona katika viswa vya mitume, Nabii Yusuf alayhi salam aliposema inni raaitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara raaituhum li sajidin, babake alijua vizuri sana hii ndoto ni kwamba huyu mtoto atakuja kuwa mtume na atakuja kuwa na daraja kunishinda mimi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani Saidina Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salam alipoota anamchinja mtoto wake Nabii Ismail alayhi wa ala nabiyina salam, aliinuka siku ya pili ataka kumchinja mtoto wake kwa sababu ajua hii ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye pia ndoto zake zilikuwa ni za ukweli kama mitume wengine walotangulia, na ndio wanazuoni wakatuambia awwalu ma budiya bihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam min alwahi arru'ya sadiqa. Kitu cha kwanza alichoanziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wahi ni kupatiwa ndoto za ukweli fi naumi, usingizini. Wakana la yara, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haoni ruya, ndoto yoyote, illa jaat, isipokuwa ikija ile ndoto, mithla falaqi subhi, inakuja kama mwanga wa alfajiri, yani kama jua alfajiri inavyoingia, basi na ile ndoto itatokea vile vile bila shaka yoyote. Thumma hubbiba ilayhi, kisha ikapendekezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alkhalau, yani alkhalwatu, yani kukaa faragha. Yakhlu bighari Hirain, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa faragha katika pango la Hira. Fayatahannathu fihi wa huwa taabudu, akifanya ibada katika pango la Hira. Ndoto zina maana, zina tafsiri, zina ishara, na vile vile kuna zingine hazina maana yoyote, ni ndoto tu za kiajabu ajabu, mtu ameota hata haina tafsiri yoyote, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qalu adghathu ahlam wama nahnu bitawili alahlami bialamin. Hizi ni katika baadhi ya ndoto ambazo kwamba zingine hazina maana wala hazina misingi yoyote. Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha hakuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alikuwa ni nguzo imara na mshirika mkuu katika maandalizi ya utume. Jukumu lake katika kipindi hiki cha faragha, yani tahannuth ya taabud, kufanya ibada, ni darasa tosha la mapenzi, subira na imani. Hapa kuna uchambuzi wa nafasi yake adhimu aloicheza Sayyida Khadija wahi ilipoanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha kwanza, kumuunga mkono katika ndoto za kweli. Kabla ya wahi kuanza rasmi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa miezi 6 akipata ndoto za kweli ambazo zilikuwa zikitokea kama weupe wa asubuhi, yani falaqu subh. Katika kipindi hiki cha mabadiliko ya kisaikolojia na kiroho, Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha hakuwa mke wa kutilia shaka akili ya mumewe. Alimpa utulivu wa moyo, akimthibitishia kuwa heri inayompata ni kulingana na tabia zake njema. Kitu cha pili ni support ya hali na mali, yani logistics za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopenda kukaa faragha katika pango la Hira, Sayyida Khadija alichukua jukumu la kuhakikisha harakati hizo haziingiliwi na shida za kimaisha, akimletea mwenyewe chakula na maji. Yeye ndiye aliyekuwa akimwandalia masurufu, yani chakula na cha safari kila anapoelekea pangoni. Mali, licha ya utajiri wake mkubwa, Sayyida Khadija hakumuona mumewe kama mzembe kwa kuacha biashara na kwenda kukaa pangoni. Badala yake alitumia mali yake kufidia pengo la kiuchumi ili Mtume sallallahu alaihi wasallam apate utulivu wa kufanya ibada. Jambo la tatu ambalo kama Sayyida Khadija alifanya ni safari ya mapenzi, kupanda Jabal Nur. Hapa ndipo tunaona ujasiri wa ajabu. Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha alikuwa na umri wa zaidi ya miaka 50. Baadhi ya mapokezi yanasema 55 au zaidi, lakini alikuwa akikata masafa kutoka katikati ya Makka mpaka kufika Jabal Nur. Ni mwendo wa mrefu takriban kilomita 4.8, yani 4.8 kilometers, na kupanda mlima huo ni mtihani hata kwa vijana wetu wa kisasa. Kuna matatizo kupanda mlima kama huo. Kisha kuna na nguvu ya imani. Alikuwa akipanda mlima huo wa mwinuko wa 642 meters, yani mita 642, na kupeleka chakula pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochelewa kurudi. Huu ulikuwa ni ushahidi wa mapenzi ya dhati na heshima kwa mwito wa kiroho wa mumewe. Na hapa pia tukumbuke kiswa cha Sayyida Asma alivyokuwa akichana mshipi akifunga mpaka akaitwa nitaq, kubeba chakula kupeleka katika pango la Thaur wakati wa hijra. Sayyida Khadija alitangulia kufanya hivyo katika pango la Hira. Labda tukieleza hapa katika Sayyida Asma. Sayyida Asma ni mtoto wa Sayyidina Abu Bakar ambaye kwamba na yeye siku za mbeleni ilipotaka kuuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabidi ametoka kwenda hijra, alijificha katika pango lingine la Thaur juu ya mlima. Ikawa Sayyida Asma ndiye mwenye kupatiwa nafasi ya kupeleka chakula.
Kumpelekea Mtume na babake chakula. Kwa hivyo kazi aliyoifanya Sayyida Asma miaka 13 baada ya Uislamu, Sayyida Khadija alianza kuifanya kabla ya Uislamu kukita. Wote hawa wawili walionyesha kuwa mwanamke katika Uislamu ni mshirika wa kimikakati katika hatua ngumu zaidi za ulinganiaji. Fikiria kuwa Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha ameoana na Mtume apate msaidizi wa kumsaidia katika biashara zake na katika shughuli zake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aanza kukaa faragha. Ingelikuwa ni wewe ungefanyaje? Hakika Sayyida Khadija ni kioo cha jamii, kwani haikuwa malalamiko kwake, bali alimuunga na kumsaidia mumewe katika safari hiyo. Wake wengi wa kileo wangelalamika, mbona unaniacha peke yangu, unaniachia watoto, unaniachia kadhaa, unaniachia kadhaa, kwa nini wewe hauendi kazini labda kwenda kutafuta pesa ama kwenda kutafuta mali ama kwenda kutafuta kazi ili sisi maisha yetu yawe nzuri? Lakini Sayyida Khadija la, alijua sasa ni wakati wa kumuunga mume wangu. Sayyida Khadija alimpa faragha na utulivu Mtume sallallahu alaihi wasallam, badala ya kumuona mumewe ana matatizo ya kiakili au kumfanyia fujo. Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha alimpa nafasi ya kukua kiroho. Alijua kuwa mumewe anatafuta ukweli na yeye alikuwa alikuwa yuko tayari na alikuwa ndio daraja la kumfikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ukweli kama huo ambao kwamba yeye alikuwa akiutafuta. Sayyida Khadija akacheza part kubwa sana ya kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio utaona Mtume akaweza kupata wasaa, akaweza kupata time ya kumeditate akiwa kule juu, akijua kwamba nyumbani nina mke ambaye kwamba aweza kumiliki ile nyumba na akanitolea natija nzuri. Na hapa ndio wasia mara nyingi watu wanaambiwa, wanahusiwa kwamba siku zote ukioa, angalia mwanamke ambaye kwamba atachunga nyumba yako. Wenyewe wanakuambia don't be selfish, usikuwe ni mtu selfish, mtu mbinafsi. Wataka tu mwanamke mrembo kwa sababu ya self desires, kwa sababu ya matamanio yako mwenyewe. La, chagua mama wa watoto wako. Usichague mwanamke mrembo kwa sababu ya nini? Kwa sababu yako wewe. Chagua mama ambaye kwamba ataangalia watoto wako katika nini. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, takhayyaru linutfikum fa innal irqa dassas, chagueni mahali mutaenda kuweka maji yenu, yani manii, kwa sababu kila kishipa huwa kinashika. Kuna mahali utaenda kuoa watoto watatoka kama huko, na kuna mahali utaenda kuoa watoto watatoka wazuri, kwa sababu familia yenyewe asili ni nzuri, kama asili ya Sayyida Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Inshallah mpaka hapa tukome katika halaka yetu hii ya 23. Inshallah katika halaka ya 24 ambayo kwamba ndio halaka yetu inayofuatia, tutazungumza jukumu alochukua Sayyida Khadija radhiyallahu ta'ala anha baada ya wahi. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة، فعسى